Sasa yanasemekana kwamba kupoteza kwenu mbele ya mtani kunaenda kumpa nafasi kubwa sana mpinzani wenu kimataifa Rivers United kwenda kuyatafuta yale mapengo yenu ili aweze kuwashona kivizuri zaidi pindi mtapoenda kule Nigeria.
Mpira utaamua, lakini mi naamini kabisa Yanga tuna kikosi cha kushinda away Nigeria, kwa sababu Rivers ni level yetu. Rivers tukiamua kupambana tunaweza tukapambana naye. Rivers sio Al Ahly kusema kwake anaweza kukufunga atakuja huku unamfunga, lakini yule ni mwenzetu. Yeye ni mweusi mwenzetu, level yake kama ya kwetu. Kwa hiyo tutakwenda kupambana kwenye hatua ngumu ya robo finali. Tumewahi kukutana sisi tukiwa na njaa, yeye alikuwa ameshiba, akatumia udhaifu wetu wa njaa akatufunga. Lakini sasa hivi tuko vizuri na yeye yuko vizuri, tunakwenda kukutana, moto utawaka pale Lagos, Nigeria. Lakini tukitoka pale itabidi aje kwetu ambako uwanja ambao umekuwa mgumu. Yanga hajawahi kupoteza mechi kwa Mkapa tokea mashindano haya ya kimataifa yameanza msimu huu.
Watawaeleza waliwatoaje raundi hii.
Yes, watasema, na wakisema mapema tutamali hapa hatupigi nyingi. Inabidi watueleze kule kule.
Nyumbani kwao wenyewe.
Yaani tunaanzia kule kwanza kuwauliza maswali. Kama hatujajibu tutakaa kimya. Tunageuka nao, tunakuja nao hapa. Hapa ndo tutakuja kutoa maelezo yote. Mimi nakwambia wakiingia hapa watakuwa wamejichanganya na Yanga tunakwenda nusu. Kelele zote za Simba zote unazozisikia, kelele kibao, Simba hajawahi kufika nusu finali. Sio kombe la Luza, sio kombe la klabu bingwa. Wanakuamini wao ndo kukubwa. Sasa sisi tunakwenda nusu. Mwaka mmoja tunakwenda nusu, tokea tuwe vizuri.
Ila mweusi mwenzenu ule wanasema msipokuwa makini mtashuana kweli kweli.
Inawezekana kwa sababu ni mechi itakuwa ngumu. Ndio maana nikasema mechi kubwa, mechi ngumu. Mashabiki tusiingie na matokeo mfukoni. Nafikiri namna ya kumfahamu Rivers ni game ya kwanza kule away. Wachezaji wetu mimi nawaomba wasio overconfidence, wawe 50-50 kwamba hawa ni wenzetu na kwenda kupambana nao. Unajua kwenye mpira hakuna dharau. Ukitia dharau unafungwa na timu ambayo haukutegemea. Kwa hiyo ni lazima tubadilishe yale mapokezi ya draw, tubadilishe. Ile session sio nzuri kuelekea kwenye game kwa sababu Rivers leo akiona draw inapochezeshwa wamepangwa na Yanga, Yanga wanashangilia, watatafuta mbinu mbadala ya kujipanga.
Ile unataka kusema akili inawapa nafasi ya kujiandaa vinavyo Rivers, maana kama mmewapokea kiwepesi sana.
Yes, Rivers wakiona ile ni timu ambayo itaweka tahadhari kubwa away, lakini itaweka tahadhari kubwa home, kwa sababu wameangalia kumbe mtu tulopangwa naye anatudharau. Sasa twendeni tukamuoneshe tofauti ya draw na tofauti ya kwenye pitch. Sasa pale mtu uliomdharau ukamfurahia, atakapokubadilikia ndani ya pitch unaweza ukapigwa hata sita. Kwa sababu wakati unajiuliza hivi ni huu Rivers ananifunga tena, unapigwa la pili. Unapojipanga ango arudishe goli, unapigwa la tatu. Yeah. Sasa ukishapigwa la tatu mnaanza kuulizana nini kinaendelea, mnapigwa la nne.
Na tunaona mashabiki wa Yanga kama vile tayari wana matokeo dhidi ya Rivers.
Hapana, mechi ngumu. Japokuwa mimi naamini tutakwenda kushinda. Timu ya kushinda sisi kumfunga Rivers tunayo. Lakini sio kwa maneno. Sio tuaminishane kwamba sisi tuko nusu. Ni game ambayo inatakiwa kupambana jasho na damu. Inawezekana ikawa ni game ngumu sana kuliko ile tulomtoa Club Africain kwake. Inawezekana hii ndio itakuwa game ngumu kuliko game yoyote ya Yanga msimu huu. Kwangu mimi ninavyoiona game ya Rivers na Yanga itakuwa ngumu kuliko ile ya watoto wa Khartoum hawa nani hawa?
Watu wakatumu wapi? Wydad
Watoto wa Khartoum kutoka Sudani hawa Al Hilal.
Al Hilal.
Yeah, itakuwa game ngumu kuliko Al Hilal na Yanga. Rivers na Yanga itakuwa game ngumu kuliko ya Al Hilal kwa sababu Rivers alikuwa anamtamani Yanga na Yanga alikuwa anamtamani Rivers. Hauwezi kujua kwao walipokeaje kupangwa na Yanga. Sisi kwetu tumejua tumefly, na kwao huenda ndo walikuwa wanatuangalia sisi kwa sababu wamewahi kutupiga nje ndani, sababu wanayo. Lakini sisi tumefurahia Rivers imewahi kutufunga nje ndani. Je, ni lazima tuwe na kitu cha ziada? Cha kwanza ni kuonyesha Rivers kama sisi tumebadilika. Cha pili ni kucheza kwa nidhamu, kujilinda na kushambulia. Sio kwenda kuwashambulia kwa kuwa tumepangwa na timu level yetu. Itakuwa game ngumu.
Kwa hiyo hii inaenda tafsiri kabisa, mashabiki wa Yanga inabidi waichukulie kama wanaenda kukutana na mtu ambaye tayari alishawahi kuwatawala uwanjani.
Kwa kipindi hiki, kwa watoto waliofikia ya robo, ni bora ukacheza na Al Ahly kuliko ukacheza na Rivers United, kwa sababu matamanio ya Rivers ni Yanga, matamanio ya Yanga ni Rivers. Watu mnaotamaniana mmekutana, mbinu zitaamua na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja utaamua mechi ya nani apite nani atoke. Yeyote anaweza katoka, lakini Yanga tuna nafasi nzuri zaidi ya kupita kwa sababu timu yetu ni nzuri kuliko Rivers United. Nimeangalia Rivers mechi zake. Rivers msimu huu amewahi kumfunga Wydad Casablanca kwake magoli 2-1. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, ni timu nzuri. Lakini advantage tunapata mashabiki au timu ya Yanga ni kwamba Rivers United hatumii uwanja wake wa nyumbani. Uwanja wake ulifungiwa, anatumia uwanja mwingine ambao sio kwake. Kama ilivyo US Monastir alikuwa anatumia uwanja ambao sio kwake. Kwa hiyo hiyo nayo itatusaidia kidogo, kwa sababu unapomtoa mtu nyumbani kwake anaenda eneo jingine, ni wazi hawezi kuwa comfortable kama ambavyo angekuwa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Lazima tukapambane, lazima tukatoe jasho, lazima wachezaji waelewe thamani ya mchezo huu. Mashabiki wa Yanga sisi tumeshaipitisha Yanga nusu fainali. Wachezaji wana jukumu kubwa sana ya kumaliza hii shughuli ili watufuate mashabiki nusu fainali.
Okay, tukazungumzie mtani japo kwa uchache ambaye tunapata kuweza kufahamu Jumapili hii anaingia dimbani dhidi ya Wydad Casablanca na michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Una lipi la kumwambia? Maana wengi sana wanasema kwamba matokeo aliyoyavuna kutoka kwenu hii mchezo wenu wa mwisho wa dabi yanampa matumaini ya kumng'oa kibabe Wydad hapa nyumbani kwake.
Simba anaweza akafanya vizuri kwenye mchezo wa Wydad kwa sababu ukiangalia wako na hamasa kubwa. Ukiangalia Simba toka walivyofungwa na Raja Casablanca, games zilizofuata zote za mbele wameonyesha tofauti. Walipambana sana, wamecheza tofauti na vile ambavyo walikuwa wanacheza kabla hawajafungwa goli tatu. Niliwashaurigi Simba kipindi kile nikawaambia Simba walizalau game dhidi ya Raja. Kuna mashabiki na viongozi walikuwa wanasema Raja wamepoteza ramani ya msitu. Sasa kama wamepoteza ramani ya msitu, hawajui watatokea wapi. Ile ni dharau. Lakini kwenye pitch ukiangalia game ya Raja Casablanca versus Simba pale kwa Mkapa, utaona Simba walivyoingia kwenye ile game, waliingia kama ni timu ambayo ina makombe matatu au manne ya Afrika. Alafu Raja walivyoingia, waliingia kama timu ambayo haijawahi kuchukua kombe kabisa. Kwa hiyo hata mtu tu wa kawaida akiangalia ile game ilivyokuwa inaanza, unaweza kusema Simba ni kubwa kuliko Raja Casablanca. Raja walitumia kama dakika 10 kutambua makosa ya Simba, wakajipanga, wakaweza kumwadhibu. Hiyo ndo hasara ya kucheza na timu kubwa. Lakini games zilizofuata Simba aliingia kama underdog dhidi ya Vipers akashinda. Lakini akaja kucheza hapa dhidi ya Horoya Vipers tena akashinda. Alicheza kwa nidhamu, hakucheza kwa kufunguka sana. Alilinda goli alilopata, lakini pia alishambulia kwa vipindi. Akaweza kushinda game. Dhidi ya Horoya Simba alikwenda liwalo na liwe, kwa sababu ile sio mechi ya kuheshimiana, ni game ya maamuzi. Kwa hiyo mechi ya maamuzi huko nyumbani ni lazima ufunguke, uwahi kupata mabao mengi zaidi ili mpinzani wako apotee kwenye ramani. Simba alifanya hivyo akashinda game, akawa ameenda hatua ya robo finali. Lakini sasa anakuja kwenye hatua ya robo finali ambayo kwanza kihistoria Simba hatua ya robo finali kwake ni ngumu kihistoria, kwa sababu mara zote amekuwa akiingia anaishia robo finali anafungwa. Mara zote amekuwa akiingia robo finali anatolewa. Anaingia tena kwa mara nyingine. Kwa bahati iliyo mbaya, anakwenda kucheza na timu ambayo ni bingwa mtetezi. Amechukua ubingwa mbele ya Al Ahly msimu uliopita. Kwa hiyo ni nafasi ngumu sana kwenye makaratasi Simba kushinda game, lakini inawezekana akashinda kwa Mkapa. Ila mechi ngumu ya Simba itakuwa kule Mohamed wa tano kule mjini Casablanca kule. Itakuwa game ngumu kwa sababu Waarabu mategemeo yao ya game huwa yanakuwa uwanja wao wa nyumbani. Mashabiki wao wanafanya kazi kubwa sana tofauti na sisi Tanzania. Kwa hiyo mimi naona kabisa Simba hii game Anakwenda kushinda ya hapa nyumbani ya Wydad.
Kimichezo zaidi akili, japo kwa ushauri mdogo tu unamwambia mtani wapi ambapo uwaga anaonyesha mapungufu yake sana mchezo wa kimataifa, na kipi ambacho bora zaidi akifanya ili kuweza kulinda japokuwa nafasi yake ya matokeo dhidi ya Wydad Casablanca.
Simba, ubovu wa Simba ni eneo la katikati, kurudi nyuma, limekuwa ni eneo ambalo ni jepesi sana. Yaani wale viungo wanaruhusu sana mabeki wao kufikiwa. Kuna mabeki bila umahiri wa mabeki ambao wanao, Josh Onyango na Enoch Inonga wanafanya kazi kubwa, wanajitahidi sana kufuta yale makosa ambayo wanafanywa katikati na kina Kanuti na Mzamiru Yasin. Wamekuwa ni viungo walaini sana na yani walaini sana kupitika kuwafikia mabeki kwa washambuliaji. Simba dhidi ya Wydad, kama Wydad wakiwini eneo la kiungo, Simba anaweza kapigwa nyumbani hapa, kwa sababu Simba na timu ya kawaida, ni timu mbovu, lakini ni timu ambayo kwa sasa iko na hamasa ya juu. Wana timu mbovu lakini hamasa yao iko juu.
Timu yao mbovu lakini hamasa ipo juu.
Yaani Simba ni wabovu, bovu kabisa, timu mbovu, lakini hamasa yao iko juu. Wana hali fulani hivi ya upambanaji. Unaona mtu kama Kibu Denis ni mchezaji mbovu kabisa, lakini sasa hivi yuko anamzuka, yani anataka mechi. Ushaona? Ukiangalia mabeki kama kina Joshua Onyango, Inonga wanapambana, yani sio kama wana uwezo, wanapambana tu. Yaani upambanaji wao ndio wanafanya wanaipeleka Simba mbele. Lakini mwisho wao ni huu umefika. Hata hapa niliposema wameshinda simaanishi kama watamtoa Wydad. Kumtoa Wydad haiwezekani. Wasipoingia kwa tahadhari wanaweza kupigwa hata nyumbani pia.
Hapo nyumbani na nje pia.
Simba kama akishinda dhidi ya Wydad watashinda goli 2. Lakini Simba kama wakipigwa na Wydad watapigwa goli 3.
Wenyewe wanasema wanataka wazipige zile alizoziacha Raja.
Ndio nakwambiaje, jeuri huwa zinamponza Simba. Kuna muda anajisahau kama yeye ni paka, anajiona Simba kweli. Yaani kuna muda Simba ni paka, lakini wanajisahau kama wao ni paka. Wanajiona Simba kweli. Hapo anapojichukulia Simba kweli, fimbo moja tu anakuwaga analala, anapotea. Wanaishia robo, wanafungasha vilago. Mimi naamini kabisa kama Simba wakiingia na kwa tahadhari kubwa, yani waingie kama walivyokuwa wanacheza na Yanga. Simba dhidi ya Yanga walijishusha wakajiona paka, wakatupita tobo, na sisi tukajua tunawinda Simba, kumbe ni paka, wakatuponyoka wakatushinda. Sasa waingie na Wydad wawe kama paka, ushanielewa, ili wawaponyoke Wydad hapa kwa Mkapa. Lakini wakiingia kama Simba kweli, watapotea kwa Mkapa.
Okay, Ali Makame, nimekupata kitu, malizie na hili, si unalisikia huko ambao matambo yanazidi kuendelea, wanasema kwamba wamemtoa Aishi Manula, wakamtoa golikipa namba 2, wakawekea golikipa namba 3 Ali Salim, lakini naye mkashindwa hata kuchezea nyavu zao.
Ilitokea tu. Ilitokea, unajua hii inatokea mara nyingi. Mbona sisi kuna kipindi alikuwepo na Daka Ramadhani Kabwili na maisha yakawa yanaendelea. Hata wao Ali Salim sio golikipa mbaya. Ni golikipa alokaa kwa muda mrefu sana pale Simba. Yupo tokea enzi na enzi pale, yupo tu hapatagi nafasi. Alidaka dhidi ya EF akawa na confidence, dhidi ya Yanga tena akawa tena juu ya confidence, akawa anajiamini zaidi. Inonga na Onyango alimlinda sana Ali Salim. Yes, mimi nampongeza, alicheza vizuri, ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya. Ali Salim ni goalkeeper mzuri kabisa.
FA anafaa mkutane naye tena? Kama mkikutana naye tena FA aweke yule yule
Kama wakija, mimi siwapangii kikosi yoyote tu waje.
yoyote yule.
Wamweke Manula, wamweke Beno, Ali Salim, tutajua namna ya kupambana nao. Yeah.
Mrudishe heshima.
Sisi heshima yetu iko pale pale. Simba wanalinda kuzalilika. Sisi heshima yetu bado ipo. Ndio timu tulioifunga mara nyingi, ndio timu tumeifunga magoli mengi. Hakuna timu duniani tulioifunga mara nyingi kama Simba. Kwa hiyo wao ndio wanatakiwa watufuate tulipo. Wana makombe 52, no 22. Sisi tuna makombe 29 pamoja na hili. Kwa hiyo wana kazi, ndio ila 29.
Na mimi mtaipigia hesabu.
Wana kazi ngumu sana Simba kutufuata tulipo sisi. Tumewafunga magoli 115, wao wametufunga magoli 112. Tumewapita magoli 13 zaidi. Kwa hiyo wana kazi ngumu sana kutufuata tulipo. Hiyo ni kazi ngumu. Kwa hiyo na sisi tunawakaribisha uwanja wa vita.
Mechi ya FA Simba dhidi ya Azam, mimi nitashabikia Simba.
Ili apite. Huyo ni Ali Makame ambaye alikuwa anazungumza ya akili
Akili Mali Makame 21 Method Daniel Chem JR mchambuzi.
Hayo yote ya kwako. Huyo mtu mmoja kama alivyojitambulisha, anakushukuru bwana.
Yes. Poa poa.